Suba. Mimi nataka kusema hivi. Kuna watu hapa wakikuja hapa wanapiga siasa ya kujipendekeza. Na hiyo siasa hatutaki na hii Kenya saa hii. Mimi nataka niambie watu wana support Raila Amolo Odinga, hata sisi tuna support Raila Amolo Odinga, tukatai. Lakini lazima tuongee ukweli. Tukiangalia 2007, mimi kwanza nilikuwa Nairobi hii, nilikuwa bado naenda shule hapa Kibra. Ulikuwa unapatiwa 5 minutes uende ufanye shopping, unavunja duka ya mtu urudi kwa nyumba. Wakina Moshe hawakuwa Nairobi, walikuwa Siaya. Sisi ndo tulikuwa hapa na wakati huo tulikuwa tumeanza kusupport Raila Amolo Odinga. Bwana, sasa mimi nataka niambie watu, Raila ametusaidia, ndio tuwezi kuwa Raila ameleta hiyo kitu mnaita sijui democracy. But democracy huwezi weka kwa meza tu ukule. Huwezi weka kwa meza ndugu yangu. Democracy huwezi enda naye atu unaenda waambie mtu niko na democracy akupatie kazi. Bwana, acha nikuambie, democracy watu hawezi kula democracy. Waambie bibi ya democracy, tuende tukule democracy. Bibi atakuacha my friend. Ndio Raila umeleta hiyo freedom ya kuongea kila mahali. Lakini tuwezi kula hiyo freedom. Sisi kitu tunataka saa hii, tunataka kama venye vijana wetu wanaweza pata kazi. Tunataka venye mama zetu wanaweza pata kazi. Hatutaki mambo mtu anapeleka tumbo yake na anaacha vijana hapa. Na wakati wa campaign vijana ndio wanatembea na nyinyi.
Eyawa.
Mnakuja mnasema nitafanya na mfanyi.
Tatenga.
Sasa mimi nataka niambie vijana round hii. Wao vijana si watu wa 7. Vijana wa round si watu wa 7. Wale vijana wabaya ni vijana wamekula kitabu, sasa hawataki michezo.
Buku tumekula buku.
Wale vijana wa kutambua kwa wamesoma. Mtu anasoma hadi class 1. Anaenda kufanya mjengo. Wa round wa vijana wamesoma tu kwa sababu wamekasirika na hii nchi. Mnaahidi mtu anasoma miaka hizo miaka zote alafu namwambia aenda fanye mjengo. Bwana, ni uongo bwana, acha niwadanganye.
Eyawa. Eyawa.
Na mimi nataka
Uongo. Uongo bana.
niambie Ruto popote huko, ungekuwa mtu mwerevu.
Uongo bana.
Unaona ule jamaa mwenye saa anaitwa huyu jamaa mwenye huyu wa Gen Z, huyu jamaa mwenye anakaa kama nani? Kaswen. Huyu jamaa ungempatia ministry moja, ungeona Gen Z wakikusumbua. Wa mama mboga wenye ulipromise kazi, ungepanga mama mboga kwa ministry moja. Ungechukua boda boda upange kazi.
Senke senke
Bwana, hakuna mwenye angekuwa anaenda kwa barabara, lakini wewe umechukua wale watu wenye wamekaa kwa viongozi miaka nenda miaka rudi, ndio umepanga kwa kabineti yako, alafu unakuja hapa sisi tusiongee.
senke man. Na senke man akona.
Bwana, tutawaambia ukweli. Na kiongelea historia ya Babu Owino. Bwana, kwanza kabla sijaongea, nataka nione mikono ya watu wa Babu kwanza hapa. Babu, Babu eh? Babu! Babu eh?
Eh! Eh!
Babu!
Ah!
Mimi nataka niwaambie kitu moja.
Babu siku zote.
Babu Owino.
Babu na baba.
Babu Owino, acha niwaambie kitu moja. Babu Owino ataenda kwa chama gani? Mimi nataka niwaulize swali.
Babu hata kujenga.
2027 nani atasimama na Ruto? Nani atasimama na Ruto? Niwaambie nani atasimama? Ati mulete wakina Oparanya hapa. Mlete wakina Junet hapa.
Eh hawa.
Ati mulete wakina nani wa Mombasa, ati Joho huyu. Huyu mwenye anajifanyanga ni mgonjwa na anatoroka maandamano. Na kuambia ati mulete Kalonzo. Bwana, huyu jamaa ataingia mtu mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa uongozi ni Babu peke yake. Huyo ndio kijana ako na stand. Wao wenye wamebaki wanapenda tumbo zao peke yao.
Eh hawa.
Nakwambia hapa leo Savana, ukiangalia mwenye amefanya kazi, wacha tuangalie viongozi wenye wamefanya kazi. Bwana Babu ndiye amefanya kazi kushinda viongozi wote. Na ikifika wakati wanataka kwenda kugawa nyama, Babu anaambiwa sasa hajulikani. Lakini ikifika wakati wa maandamano, Babu ndiye anachukuliwa aende maandamano. Baraundi Babu, usikubali kutumiwa hata wewe. Babu simama, toka kwa hiyo ODM uende usimame tuone kama utapata kura. Nakuambia sisi tutachagua mtu kulingana na kazi yenye amefanya.
Yes. Sasa hatuangalii chama.
Tutachagua mtu chama, hatuangalii chama bwana.
Hatuangalii chama.
Hiyo ODM inakuanga ya kama uko na pesa ndio upatiwe ticket.
Hata UDA hatuangalii tena.
ODM unapatiwanga ticket kama una pesa. Huwezi patiwa ticket.
Hata UDA hatuangalii juu iko na ufisadi bado.
Nataka niwaambie raundi, tumeamua Babu lazima asimame. Babu achana na mambo ya governor. Governor wachia watu wenye wanataka governor. Simama upresident ung'ang'ane nao watu peleke nyumbani. Kwa sababu wao viongozi wengine hakuna kitu wamefanya. Nikuulize swali. Hata Gen Z sasa ukiwauliza mnana Gen Z sasa hivi wakisimamisha Babu, na wasimamishe nani? Wasimamishe Ruto. Nani wa Gen Z watapatia kura?
Baba.
Watapatia Babu asubuhi kwa sababu ile siku ya maandamano wale MP wote walikimbia. Babu peke yake ndiye alitoka nje ya gate akaongea na vijana. Kwa nini Kimani Ichung'wah kutoka?
Eh hawa.
Kwa nini Joka kuja kuongea na vijana? Mimi nataka niambie mbali popote huko. Saa hii uko upande wa pesa. Sasa tunataka mjaluo yote asikose pesa. Mjaluo yote akuwe na pesa. Na huyu kama Jaluo atakuwa na pesa, Tutakukujia kwa hiyo kiti. Kila Jaluo kuwe na pesa. Mimi kwanza nataka venye wewe ni mtu wa kwetu, unitumie mita 1 nikuwe nayo kwa simu yangu. Hiyo ndo nataka.